Ushauri majini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametudhalilishia tu, lakini hata wale wataalamu wa ruqya wanatueleza kwamba tukimsomea mtu ruqya tutake ulinzi kwa Allah, kwa sababu tunapambana na adui ana nguvu sana kuliko sisi kabisa. Hujapepesa jicho, yani ukipepesa kabla halijafika chini, biaqali tarfata ain, mwenzio kashasafiri Amerika, asharudi Tanzania. Haya sasa, akikupitia ule upepo wake ukikukumba unakufa. Na ndo maana jini ili akutokee kwanza anakuvaa, asipokuvaa unakufa saa hiyo hiyo. Sasa kupitia muktadha huo tunashauriwa tusivimiliki vitu hivi, tusipende kuvitumia vituendeshe mambo yetu, kwa sababu ni mkataba. Vinakuaga wale wanyama hawana akili hivyo kama watu. Juzi kuna picha japokuwa zinaonekana za uzushi, binti anaitwa Christina kutoka USA analea dolfini wake, wamemtafuna, wamemkata mguu, kwa sababu wale wanyama bwana wamemuua. Kama ni kweli haya, na hawa wadudu hawa ni wanyama, hawana muamana. Kwa hiyo unaweza ukawamiliki, lakini wakakuletea madhara. Ule mkataba ukivunjika tu, kama hamna maslahi yoyote, wanakugeuka. Kuna kijana mmoja babake ni mcha Mungu, ni tabibu, lakini pia na huyo kijana ni mtoto huyo mcha Mungu, naye ni tabibu, lakini yeye anatumia majini. Babake akamwambia, bwana, Mungu atosha, ruqya zatosha. Asema mimi natumia majini bwana, na tiba ndio inakuwa nzuri ya majini. Akamwambia, majini hawa usifanye mchezo nao mwanangu, kaa nao mbali. Siku kijana tu akaonesha makeke kwamba ngoja nimuoneshe baba, ngoja nimchape kwanza jini moja ili aelewe aje kwenye fani zetu za kiutu uzima. Akamtupia babake majini, akamwambia kamtieni adabu, mtieni vidole vya macho, mtieni makofi. Sasa kwa sababu baba yule hujikinga kwake Allah asubuhi na jioni, wale majini wakashindwa kumwingia. Lakini baada ya kupewa amri ile, wamekuja kumvamia mwenyewe aliotoa amri, wakamkunyuga kisawasawa, akapatwa na madhara makubwa. Kisha akamweleza babake habari zile. Baba akamwambia, ndio maana nilikuambia usipende kumiliki vitu kama hivi,